Kwa kweli kabisa, kwanza nianze kuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nimshukuru sana mkuu wa wilaya yetu ya Kilolo na mkurugenzi. Lakini niseme tu kwamba walemavu kama hawa wapo wengi ambao wengine tunashindwa kuwafikia kwa sababu hawasemi, hatuwafikii. Lakini kazi ya sisi viongozi, na mimi wanasema siku zote usimfiche mtoto mlemavu. Kama unaye sio dhambi kuwa naye. Fiche, Mungu ana makusudi ya kila mtu alivyomleta duniani. Lakini yote haya yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jinsi ya kuwahudumia walemavu, jinsi ya kuwasaidia watu wasiojiweza, yote yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tutakachokifanya leo, mmetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mmesapoti yale mambo mazuri ambayo anafanya rais wetu.
Niko hapa pia ni kutoa shukrani sana kwa vyombo vya habari. Kama Mheshimiwa mbunge alivyosema, kama kusingekuwa na vyombo vya habari tusingeweza kujua. Si ndio jamani? Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitangaza watu wenye ulemavu na mambo makubwa ya serikali anayofanya, ndio kwa maana watu tunaweza kuisifia serikali kwa sababu tunaona yale matendo. Lakini pia nitake kushukuru sana viongozi wa serikali ambao wanatutia moyo watu ambao tuna maono juu ya nchi yetu. Kwa hiyo niko hapa nikitoa shukrani sana kwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Nilipewa namba yake na mkuu wangu wa wilaya ya Arusha. Nafikiri unamfahamu kaka yetu Gabriel Dakaro. Nikamwambia mimi nataka kwenda Kilolo lakini simfahamu mtu yoyote. Akanipa namba ya dada Asia. Nikaanza kuongea naye, hatufahamiani. Lakini akaniambia watu wengi sana wameshakuja huku na nini, mimi sikufahamu. Nikamwambia kama unataka kunifahamu, nifahamu kupitia mkuu wangu wa wilaya. Sasa tumekuwa tukifanya kazi nyingi Arusha. Lakini kupitia mkuu wa wilaya tulikuwa tumepanga safari ya kuja bungeni. Hivi tulikuwa wengi. Kufika pale nikawa nauliza hiyo wilaya ya Kilolo mbunge wake ni nani? Kwa hiyo mheshimiwa mbunge wenu Venance Mwamoto sio kwamba ni mtu nilikuwa namfahamu. Hapana. Nimemfahamu Jumatano iliyopita. Juzi. Ndio nikamwambia mimi mwenzako naenda huko safari. Akawa amesema na mambo mengi na nini na nini. Na kweli najua ameingia leo asubuhi. Nikamwambia kwamba ukishaingia Jumapili tutaenda huko. Kwa hiyo niko hapa nikumpongeza sana mbunge wenu. Kwa kweli anawapenda na anaonesha hali ya kujali. Lakini pia leo hii tuko na dasi akimwakilisha mkuu wa wilaya. Leo ni Jumapili. Angeweza kusema jamani hatuna nafasi, lakini tunaye katibu wa chama. Hiyo yote inadhihirisha kwamba kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya serikali na nini na chama. Umeona rais ungetaka afanye nini?
Ungeomba nini?
Ungeomba nini wewe kwa rais?
Ningeomba TV.
Aye,
TV ili ufanyie nini?
TV ili ufanyeje?
Wewe namuona.
Niangalia Magufuli.
Angalia
Aye! Umwangaliage Magufuli?
Eh,
Kwa nini unataka kumwangalia Magufuli?
hatumjui.
Naona, asante, asante sana.
Mnasikia lakini.
Mnamsikia lakini.
Eh,
Kwa hiyo mnataka mumuone.
tunasikia kwa Magufuli lakini hatumjui.
Amen. Asante sana, asante sana. Yeah.
Jennifer.
Jennifer, unataka kama rais anataka kukupa akupe nini wewe?
redio
Redio na TV.
niangaliage Magufuli.
Na wewe?
Mheshimiwa Rais kweli wamezungumza wenyewe jamani.
Elias.
Elias, naona unataka nini mjomba?
Wewe
Anataka simu. Simu na redio, si ndio?
Tuna dhamira ya kweli ya kuwajengea watu hawa nyumba. Basi umesema dada yetu Isabela aonyeshe kwamba kweli ana nia hiyo na amegonga hii kama alama.
Huyu mheshimiwa wa moto jamani, mbunge wa hili jimbo la Kilolo, naye anaweka ishara ya imani ya kwamba hii nyumba imeshaisha, si ndio jamani?
Lazima
Yaani imeshaisha.
na tungependa wakati hospitali ya Kilolo inafunguliwa na Mheshimiwa Rais, basi aje atuzindulie na hii kama itawezekana, kama itampendeza.
Yeah. Yes.
Kwa kuwa Tanzania na Zanzibar ni nchi moja, ili kudhihirisha umoja huo, mbunge kutoka Zanzibar amekuja kuona kitu kinachoendelea, na yeye pia tutakwenda kwake.
Yes. Yes. Yes.
Mheshimiwa Dasi kwa niaba ya serikali amegonga na yeye kwamba hii Fanyika basi kweli kifanyike.
Yes. Kifanyike sawa.
Na mimi nitasimamia hizi ahadi zao.
Sawa.
Yeye anagonga hii kwamba hili lililofanyika leo ni utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi. Sasa hili lifanyike, gonga tena. Yule ambaye hatatimiza ahadi atagongwa na nyundo.
Atagongwa na nyundo. Mimi Isabela Daniel Mwampamba nikiwa hapa na Mheshimiwa Venance Mwamoto ambaye ni mbunge wa Kilolo. Sisi kama Watanzania tumeungana kwa pamoja, tumefungua akaunti ya benki ya CRDB ambayo inapita hapo chini yenye majina yetu, hasa kwa ajili ya mradi ya kusaidia familia hii ambayo inapatikana katika kijiji cha Lulanzi, ambapo mheshimiwa yeye ndio mbunge wao. Lakini pia tumefungua, tutaweka namba zetu za simu za M-Pesa. Kwa hili lote tunataka tuwahakikishie Watanzania kwamba hela zenu zitakuwa katika mikono salama, na mwisho wa siku tutatoa mahesabu yote ya mradi mzima, kwa sababu tunaamini kwamba sisi ni wawakilishi tu. Lakini tuko hapa tunasema sio kwamba tunahitaji tu fedha, lakini pia tunahitaji vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo tukipita maofisini, tukipita kwenye makampuni, hata mheshimiwa akipita, kwa ridhaa yenu mkiweza kutupatia, tutawashukuru sana ili tuweze kuisaidia hii familia. Karibu.
Kuwa mlemavu si dhambi.
Yes.
Toa, Mungu atakupa. Na ukitoa hata shilingi 1000 tu, basi Mungu atakujalia. Akaunti ya benki inapita hapo chini na simu na M-Pesa inapita hapo chini. Changia, ni fahari yako. Changia mtu mwenye ulemavu, Mungu atakulipa.